Sikii kule kwa kina Oga Obinna, Pamela aliachishwa kazi chini ya maji. Sasa siamsikii aje, ni story yenye takani kutoka nje. Sasa siamsikii Pamela alipatwa na Maneasia, ni Manase ama ni Munaesia, huyo Munesi. Na sasa si mimi najua Munesi ni mtu ako na familia, hata hiyo sio shida. Mahali shida yangu inakujia ni sasa, unajua Oga Obinna akawaita, Ango akawaita, akawakalisha chini, akawaongelesha, mtafanya mapenzi hapa kwangu ama mtafanya kazi? Juu tunafanya kazi.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, recently Pamela Aelly got fired from Oga Obinna TV show, na hii ni baada ya remarks ambazo aliweza kusema pale kwenye ukurasa wake wa TikTok live na jinsi ambavyo aliweza kumisbehave akiwa mlevi chakali, akawa anatukana mafans wake na mafans wa Oga Obinna pale, na cha kushangaza zaidi pia aliweza kupoteza control na karibu aweze kutoa nguo pale, na wengi wamekuwa wakijiuliza sababu yake kuweza kufutwa pale kutoka Oga Obinna TV show, na kuna mambo mengi ambayo yamesemwa, na kuna wale ambao wanasema kwamba eti Pamela Aelly kwenye ukurasa wake wa TikTok aliweza kuanika Oga Obinna pale na kusema kwamba eti wamekuwa wakikulana pale. Na hivi sasa kuna huyu mwanadada anayefahamika kama Senje ambaye ameenda mbele na kuweza kutoa her side of story ambayo haijathibitishwa hadi sasa, ambapo anasema kwamba eti the reason why Pamela Aelly was fired ni kwa sababu ya kuwa na mahusiano ya kimapenzi na security guard wake Oga Obinna Vika Munez, na akasema kwamba anasema haya yote ila hana lawyer pale, na hizi remarks za kwake ziliweza kwenda viral, ambapo alisema kwamba eti Oga Obinna aliweza kufind out, akajaribu kuwakanisha pale, lakini hawakusikia, na kuna wakati eti ambapo walikuwa wakipiga kazi pale na wakawa hawapo pale, na ikaweza kupelekea eti Oga Obinna kuweza kumfuta kazi Pamela Aelly kwa sababu ya kukosa kufika kazini pale. Na hizi remarks za kwake ziliweza kumfikia Vika Munez ambaye alienda mbele na kuweza kutoa onyo kali kwa huyu mwanadada, ambapo alisema sometime heshima ni muhimu, usijaribu kutafuta followers na mimi, na ikaweza kupelekea Senje Mdaku wa Gulf kwenda mena kusema kwamba sasa umejam anko. Na kuna huyo anaitwa Pamela Aelly aliweza kusema Senje, na Senje Mdaku wa Gulf na akaweza kurespond kwake na kusema wewe sina lawyer, usinikujie mimi ni yatima. Wadau, sikia jinsi ambavyo mwanadada aliweza ku-accuse Vika Munez, na ni kitu ambacho kulingana na Vika Munez ni uongo mtupu pale. Msikize na usisahau kusubscribe.
We wadaku, si tulisema udaku ni lazima. Kama wewe unajuanga una postingi quotes za Mungu, wewe sio mdaku, enda uko dili na Mungu. Sisi wadaku wenye tutaenda kwa moto, wacha tudakue. Sasa siamsikii kule kwa kina Oga Obinna, Pamela aliachishwa kazi chini ya maji. Sasa siamsikii aje, ni story yenye takani kutoka nje. Sasa siamsikii Pamela alipatwa na Maneasia, ni Manase ama ni Munaesia, huyo Munesi. Na sasa si mimi najua Munesi ni mtu ako na familia, hata hiyo sio shida. Mahali shida yangu inakujia ni sasa, unajua Oga Obinna akawaita, Ango akawaita, akawakalisha chini, akawaongelesha, mtafanya mapenzi hapa kwangu ama mtafanya kazi? Juu tunafanya kazi. Sasa usikie aje watu wakajam.
Pamela akajam, Harmonize akajam. Sasa si wakaenda na ikakuwa ikiwa tu secret ya yao. Sasa simsikie aje, the following day Oga Obinna akafikiria maybe ilikuwa mahasira, waliondoka watakuja kazi. Sasa hawakukuja kazi. Na sasa si unajua Oga ni ule the top, yeye huanga pangwingwi na yeye ajali rules, si yeye aka move on. Sasa ilikuwa tu siri, but we nimewaambia Pamela yuko kwa Oga Obinna. Na venye tuliona Pamela ndiye atalast pale after baby wa baby ametoka. We, sina lawyer. Pamela, mkinikujia mjue mimi sina lawyer. Mimi ni yatima. Mimi ni yatima. Alafu mimi sinanga lawyer. Babangu alikufa long time ago, 2 or 3. Sina mtu mwenye ataenda kunichukulia bail ya kwenda kotini. Eh? Sina. Anyway, ni udaku tu. Tulisema tunasengenyana. Teros, nimeenda. Piga nini huko wenyewe, mtajua wenyewe.